Hapa mahali tulipo ni chumba cha kuhifadhi maiti ambacho kilikuwa kinajengwa na serikali yetu ya kaunti ili kiweze kusaidia wananchi wa eneo hili kuweza kuhifadhi wapendwa wao ambapo wamewawacha. Chumba hiki kilikuwa kimejengwa kimekamilika na hata kikawa kimewekwa ile rumu ya baridi, cold room, ya kuweza kuhifadhi miili karibu nane. Lakini wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote nane ziliweza kuibiwa. Hii basi iliweza kusimamisha shughuli yote ambayo tulikuwa naye ya kuweza kuanzisha kuhifadhi maiti katika chumba hiki. Na tulipoweza kuangalia, ingawa ni jambo ambalo lingali chini ya uchunguzi, wale waliweza kuiba katika chumba hiki wanaonekana ni watu walikuwa na haja sana kuuza ile tunaita scrap metal, kwa sababu hakuna kitu kingine kilichukuliwa isipokuwa ni hizo trays za kuhifadhi maiti na pamoja na cable ya stima ambayo ilikuwa kopa ambayo tulikuwa tumeiweka hapa nyuma iweze kuleta stima kutoka katika hospitali yetu ile ya zamani. Basi huu wizi umeturudisha nyuma sana kama hospitali kuu ya Marigat, kwa sababu mara nyingi huwa tunapata, kwa bahati mbaya tumewapoteza watu katika hospitali yetu ya Marigat, na hii inabidi tuweze ama familia waweze kupata gharama ya kusafirisha mwili hadi Kabarnet.
Kazi ya scraps ifungwe kwa sababu inatolewa, ikishavunjwa inatuharibia mto kabisa. Sisi kama wananchi wa Marigat na wakulima wa Perkerra tulikuwa tunaomba kwamba tufungiwe hii nini maneno ya scraps, kwa sababu ikikatwa inaenda kuuzwa tu hapa town.